Morogoro. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kwa kupitia ofisi ya Bunge imetoa siku 3 kwa jeshi la polisi nchini kuwasilisha vielelezo vya mkataba kati ya jeshi hilo na kampuni ya Lugumi pamoja na vielelezo vya mali mbalimbali zilizokamatwa kwa watuhumiwa. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali Aisha Khalfan ametoa maagizo hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya jeshi hilo kushindwa kuwasilisha vielelezo kwa muda uliopewa. Taarifa zaidi na Dorini Mlai.
Kamati mbalimbali za kudumu za bunge zimeendelea na vikao vyake kabla ya bunge la bajeti linalotarajiwa kuanza wiki ijayo mjini Dodoma. Miongoni mwa kamati hizo ni kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Aisha Khalfan ametoa siku 3 kwa jeshi la polisi kuwasilisha vielelezo vya mkataba kati ya jeshi hilo na kampuni ya Lugumi pamoja na vielelezo vya mali mbalimbali zilizokamatwa kwa watuhumiwa.
Tumeamua sasa kuandika barua rasmi na kuomba katibu wa bunge ili aweze kuandikia barua jeshi la polisi atuletee vielelezo ambavyo tulikuwa tunataka. Sasa tumetoa siku 3.
Katika hatua nyingine, kamati ya bunge ya bajeti imekutana na kamati ya bunge ya Finland na kuiomba kamati hiyo kuishauri nchi ya Finland kuwekeza nchini Tanzania ili Watanzania wengi waweze kunufaika.
Pia sisi tumewaomba kwamba tumekuwa tukifanya biashara sisi na wao kwa muda mrefu. Sasa hivi tunaomba badala ya kufanya biashara ambako kwa kiasi kikubwa unaona kama wao wananufaika kuliko sisi, tumewaomba sasa tuwe na mahusiano ya wao kuja kuwekeza moja kwa moja huku kwetu, kwa sababu akija kuwekeza hapa kwetu itasaidia kwanza kupata ajira kwa vijana wetu na pia uchumi wetu utakuwa, kwa sababu pia tutapata kodi.
Aidha, mwenyekiti wa kamati hiyo Hawa Ghasia amesema bajeti ya serikali haitaathirika kutokana na baadhi ya wahisani kupunguza msaada wao kwa kuwa tayari serikali imejipanga kukabiliana na upungufu huo. Finland imeanza kupunguza mchango wake katika bajeti ya serikali kutoka euro milioni 15 mwaka 2012 hadi kufikia euro milioni 11 mwaka 2015 kutokana na uchumi wa nchi hiyo kuyumba. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.